Ona ujinga mingi bwana. Sasa wewe nakupea story unakaa kwa simu.
Sema kwenda.
Eh?
Saa sema.
Eh? Sasa unajua hivi visichana bwana vya shule.
Ah, wasichana wa shule bana.
Vimenikalia bwana. Vimenikalia.
Eh.
Nilikuwa nafikiria ni wewe unakaliwa tu na kale bwana kale katuresi.
Achana wasichana wa shule bana, mimi penye wamenionyesha bana, hata sitaki story nyingi bana.
Kale katuresi bwana. Ah, unajua wewe ulishakaliwa.
Ai.
Sasa mimi nikafikiria mimi ndio bingwa. Sasa juzi, hey, kademu kamekuja kwangu bwana.
Ah, sawa eh.
Eh?
Eh.
Wacha kanipeleke bio. Wacha hata Radrod atoke. Unajua Radrod kwetu nilikwambia anakuwaga macho macho anatuchunga.
Ai, landlord bana wanakuaga eh.
Eh? Anakuwa macho macho bwana, anatuambia ati haifai utembelewe, ati hatufai kutembelewa na watu different different, eh?
Ah, mi kwanza plot kama hiyo siwezi kaa bana.
Ati watu different different gender.
Eh.
Mimi nikamuuliza Radrod, kwani mtu akioa, mtu anashuka kwa malaika kama malaika juu? Ama ni kuongea na mtu hapa kwa hapa?
Si lazima watu waongee waelewane kweli sasa.
Eh? Sasa Radrod nilipomwambia hivyo bwana, unajua nilipewa notice. Hey, nikaambiwa ati nimepewa siku 3 bwana nihame.
Ukaambiwa aje?
Nikamwambia hata mimi najua sheria ya nyumba. Nitaenda kwa roho hata tutakaa miezi 6 bila kulipa nyumba. Kwa sababu sheria inasema miezi 6.
Si ndio?
Kwanza ndio upewe notice ya miezi 6 utafute kanyumba. Sasa siku 3 bwana nitatafuta nyumba gani?
Eh.
Eh?
Eh.
Kimadaya.
Alafu sasa kukaenda aje sasa after amefanya nini?
Ah, kashieti bwana, kalikwamia kwa nyumba bwana.
Mm.
Radrod siku ingine asubuhi nikasikia ngongongo.
So kadem kalikuja kakaingia kwa nyumba kakakatalilia huko.
Ngongongongo. Katalia bwana. Na mimi unajua zimemalizwa na corona sina akiba.
Ai, si ungeniita. Ah, si ungeniita bana.
Eh?
Mimi nako si ungeniita.
Nikuite nini bwana?
Si ungeniita nikuja tushikishe bana. Unajua?
Unikulie mali?
Si ndio bana. Si unanijua mimi I'm the most romantic black American.
Eh? Weshe. Hiyo bwana, hiyo mali si ya kugawana.
Ehe, ehe.
Sasa shida sio hiyo.
Ehe.
Mimi unajua kademu nilikuwa nimekadanganya siku mingi.
Eh.
Ati bwana nitakao. Sasa kakaniambia saa hii hakuna kurudi shule. Saa hii sasa nio. Kaka tena kalikuja na maguo bwana.
Kai.
Kalikuja na maguo bwana kwa nyumba. Mimi nikashtuka nikakuuliza.
Na venye man kumekauka bana.
Nani kumekauka bwana?
Ai, hey. Yeah.
Corona nikaambia. Najaribu kukaelezea bwana akataki kuelewa. Sasa mtu kama utamfanya nini? Eh?
Eh.
Alafu kakaanza kuingia jikoni. Manze, unajua ule kademu kengine kale nilikuwaga nako nilikwambia, eh?
Eh. Eh.
Si unajua inakwambia siri zako.
So, unajua wewe ni fisi bana, nakuelewa.
Wacha ujinga.
I respect you.
Vizi gani?
Mafisi tunajuana.
Vizi gani?
Unajua mafisi hujuana kwa viremba.
Sasa kakakuta bwana kiatu nilikuwa nimefichaga bwana ya kupea surprise kale kengine.
Eh.
Unajua kale kengine kenye kalini du.
Ehe.
Nikakakuta huko bwana, kananiambia ati my dear, eti nilitumia 2000, anti yangu amelazwa, sijui ameshikaka na kahoma, ni kama corona, amepelekwa, akananiomba pesa, ati anti yake amegojeka bwana.
Sasa kana kuomba pesa ati anti yake amegonjeka. Ah, hiyo ni ufadi, hiyo ni ufadi.
Eh?
Mimi siwezi.
Ati na alafu mimi nilikuwa fara siku hiyo bana.
Hata nivae kofia eh. Mhm.
Nikatuma ngiri 2,500. Ati sasa mpaka za fare.
Ah, na nikikwambia hata utoe nini 50 tuende tununue jaba.
Eh? Guy, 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 guy. Ah, we acha hizo bana.
Tukwambia utoe tuende tununue sawa.
Eh?
Ona venye utaona.
We acha hizo bana. Sasa nikatuma 2500. Sikiza hii story bana.
Ehe, ehe.
Sasa nilipotuma, unajua hiyo pesa kalifanyia nini?
Ehe.
Nilikakuta bwana na ile jamaa, kile kijamaa bwana, kile kijamaa chetu kile, unajua ile kona nini kenye kilisimamaka pale na rasta.
So umempatia pesa then anaenda kukuliwa.
Eh? Anaenda kwa ile chali bwana, ati chali yake, ati
Sawa. So you are sponsoring your fellow boy.
I'm about to die.
Hai. Nakwambiaga hii mambo, nakwambiaga hii mambo niombage advice.
I'm about to die. I'm about to die bana. Sasa hata ndio maana navaa hizi suruali kwa kichwa bwana.
Hey.
Hii ni mambo imenichanganya sana.
Saa hizo ni mamax za nini?
Hii imenishangaza bwana. Hata hizi vitu inafaa tutupe bwana.
Eh, sawa alafu.
Unajua yule jamaa ndio tulikosaneaga bwana. Kumbe ndiye ananikulia nyuma nyuma bwana. Eh, ati jamaa anataka kufungiwa nyumba. Sasa kademu kameniitisha pesa kwa ujaja, kanapelekea pesa bwana. Guy, niliambiwa na neighbor yake.
Oh, ehe. Huko ndo tunaitaka hata sio kubebwa wana.
Si unajua kamjoro kanakaa na neighbor yoja rasta.
Eh.
Sasa kakaniambia bwana, wewe unakuliwa mtu.
Ehe.
Kademu kalikuja hapa nikasikia wanaongea, unajua hizo nyumba ni za bao.
Ehe.
Eh, na jamaa ameshindwa kulipa nini rent.
Eh.
Halafu nashindwa. Mimi naulizaga hata swali lingine. Mademu wanafikiriaga kweli.
So wewe ndio unalipia kijana mwenzako nyumba.
Mimi ndio nalipia mwenzangu bwana nyumba. Guy, mimi hata nashituka.
Hey, ni wagitongire, ni watongire gutonga ri.
Guy. Ah, ngoma katale shaitani.
Ehe.
Leo ule.
Mhm.
Sasa unaona hiyo maneno? Jamaa alipolipiwa rent, unajua akiongea pale kanyumba ni kabao. Na mimi nashindwa mademu wengine, akili zao ni kama wameoza, ni kama zilioza. Unawezaje unakaa na jamaa kanyumba kabao kwa 500 hawezi lipa, unampelekea pesa.
Mhm. Yaani nakujua ni ufadi bana.
Guy. Alafu ati 2000, alafu 2000 akafanya shopping bwana kupelekea jamaa ati kumfurahisha.
Ah, madem. Eh.
Guy, hawa mademu ni kama wanakuwa waenda wazimu.
Na nikikwambia hata utoe ifaa uende unilipie DJ Afro movie uwezi.
Eh? Eh? Guy.
Sasa kuliwa, kuliwa.
Sawa wewe unajua, sawa unajua mimi nakununuliaga bana hata pizza juzi nilikununulia na mimi sijai kula pizza nikakwambia ukule pale kwa nini kwa Kingship.
Eh, sawa. Eh. Ah. Pisa ni nini sasa?
Eh?
Eh, endelea, endelea malizanga story.
Sasa
Bana unaona masaa ya kafi iko karibu kufika.
saa hii unajua nimefanya nini? Saa hii niliandika kwa geti yangu. No idle madem, no idle creativity or whatever. Hata sijui Kizungu, wacha nikuelezee kwa Kiswahili.
Eh.
Niliandika aje kwa mlango yangu. Unajua landlord alinipea siku 3.
Eh.
Nihame. Sasa nikaandika pale kwa mlango, nimeokoka na nimehama, sitawahi taka mademu yoyote wa dunia hii. Kwa labda ashuke kwa mbinguni.
Sasa sasa utaioa sasa.
Sasa nilisema hivyo.
Sasa nataka kusema utaioa.
Unajua sasa Radron, unajua sasa kumfurahisha Radron.
Basi hiyo demu fanya aje? Huyo demu basi nipe.
Eh? Eh?
Kama mmeshindana basi nipe basi.
Ati nikupatie?
Si ndio kama mmeshindana basi sio nipe.
Wewe, tutakuwa tunakutana kona mbaya bana.
Sawa sawa, alafu aje?
Tutakuwa tunakutana kona mbaya. Alafu sasa nini?
So huyo demu liachana.
Wewe ishia bana. Hata nishaumia bana.
Ah, wewe bana wachana ufadi bana. Mimi ndo nilifunza mambo ya mademu sasa.
Wewe ishia, ishia, ishia bana.
Ah, toka bana.
Hata nimeboeka bana.
Ah.